Habari za ulimwengu. Watu 503 wauawa Kharkiv nchini Ukraine. Mamlaka ya jimbo la Kharkiv imesema takribani watu 503 wameuawa katika jimbo hilo tangu Urusi ianze uvamizi wake. Kupitia ukurasa wake wa Telegram, Gavana Oleg amesema idadi hiyo inahusisha watoto 24. Gavana huyo amesema katika kipindi kifupi kilichopita majeshi ya Urusi yamefanya mashambulizi ya roketi 24 na vifaru karibu na katika maeneo yote ya Kharkiv na kusababisha raia mmoja kuuawa na wengine wanne kujeruhiwa. Kharkiv ni mji wa pili kwa ukubwa kwa Ukraine ambao kabla ya vita ulikuwa na jumla ya watu milioni 1.5. Mji huo ambao upo mbali wa kilomita 40 kutoka katika mpaka wa Urusi umekuwa ukikabiliwa na mashambulizi ya majeshi ya Urusi ingawa wameshindwa kudhibiti. Katika hatua nyingine, rais wa Ukraine leo hii amewashukuru raia wa Ukraine kwa ustahimilivu wakati taifa hilo likitimiza siku 50 katika makabiliano makali na taifa jirani la Urusi. Rais huyo kadhalika ameyashukuru mataifa rafiki katika kipindi hiki cha vita. Na meli ya Urusi iliyodaiwa kushambuliwa na Ukraine imezama. Ukraine imedai shambulizi lake dhidi ya meli ya Urusi katika Bahari Nyeusi imeharibu vibaya meli hiyo, lakini serikali ya Urusi ambayo awali ilisema meli hiyo iliyokuwa ikitumika kurusha makombora katika eneo la pwani ya mashariki kuwa bado inaelea kama kawaida, kwa sasa imezama. Pasipo ufafanuzi wa kina, Wizara ya Ulinzi imesema meli hiyo imezama baada ya kupata athari zilizotokana na moto. Kwingineko, gavana wa eneo la Belgorod nchini Urusi anadai kijiji cha Spandushino kimeshambuliwa na makombora kutoka upande wa mpaka wa Ukraini na kwamba kijiji hicho pamoja na kijiji cha jirani wakazi wake wamehamishwa kwa tahadhari. Hata hivyo, taarifa hizo zimeshindikana kuthibitishwa. Na polisi wa Ufaransa aliyeshiriki uchunguzi wa mauaji ya Bucha. Polisi ya Ufaransa imepeleka ndege inayorushwa bila rubani katika anga eneo la Bucha karibu na mji mkuu wa Ukraine Kiev ili kupiga picha karibu na urefu wa mita 14 ambalo miili ya watu 70 iligundulika. Timu ya wataalamu 18 kutoka idara ya polisi wa taifa hilo imekuwa ikifanya kazi kwa siku mbili kuchunguza na kubaini waliozikwa kwenye kaburi kubwa zaidi la watu wengi lililobainika hadi sasa katika mji huo ulioharibiwa vibaya kwa makombora ya Urusi. Kwa kawaida timu hiyo inafanya kazi katika matukio ya kihalifu ya Ufaransa, majanga ya asili au ajali za barabarani. Kwa sasa ni sehemu ya operesheni kabambe ambayo inafanyika katika eneo hilo ambalo liliwahi kudhibitiwa na majeshi ya Urusi, ambayo inaweza kusaidia katika kesi iliyopo katika mahakama ya uhalifu wa kivita ya mjini The Hague nchini Uholanzi. Katika hatua hii, wachunguzi wanapiga picha za kawaida na video na kuchukua sampuli za vina saba vya miili inayopatikana. Baada ya ugunduzi huo, unawezekana wataalamu wakiunganisha miili ya waliouawa na jamaa zao. Vyote kwa pamoja vitakavyobainika vitasaidia katika uchunguzi wa ndani na wa kimataifa. Machafuko katika eneo la Bucha yamebeba dhana kubwa ya madai ya ukatili wa Urusi katika uvamizi wake nchini Ukraine. Wakazi katika eneo hilo waliwazika wenzao baada ya mzingiro wa Urusi baada ya kujiondoa Machi 30, ikiwa ni baada ya Kukalia mji huo kwa takribani mwezi mmoja. Naye rais wa Marekani Joe Biden amtuhumu Putin kwa mauaji ya halaiki nchini Ukraine. Rais wa Marekani Joe Biden amevitaka vita vya Urusi nchini Ukraine amevitaja vita vya Urusi nchini Ukraine kuwa mauaji ya halaiki yanayolenga kuiangamiza Ukraine, kauli iliyopongezwa na Rais Volodymyr Zelensky. Na Ukraine yasema majeshi ya Urusi yajiandaa kushambulia mji wa mashariki wa Mariupol. Siku 47 tangu Urusi ilipovamia Ukraine, Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema maelfu ya watu wameuawa katika mji wa pwani wa Mariupol na kwamba Urusi inapanga kufanya mashambulizi mapya katika mji huo wa bandari. Na Urusi yalaumiwa kwa ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu nchini Ukraine. Ripoti ya shirika kubwa zaidi la usalama duniani OSCE inailaumu Urusi kwa vitendo vya ukiukaji wa sheria za kimataifa za kibinadamu nchini Ukraine. Na idadi ya vifo kutokana na mafuriko ambayo hajawahi kutokea nchini Afrika Kusini imeongezeka hadi siku ya Alhamisi imefika watu 341, huku helikopta zikizunguka juu ya mji wa kusini mashariki wa Durban kuwatafuta manusura, huku barabara na madaraja vikisombwa na mvua kubwa sana. Wiki hii waokoaji walijitahidi kupeleka vifaa katika jiji lote ambapo baadhi ya wakazi hawana umeme wala maji tangu Jumatatu. Kiwango cha uharibifu wa maisha ya watu, miundombinu na mtandao wa utoaji wa huduma katika jimbo hilo haujawahi kutokea, amesema Sihle Zikalala, mkuu wa jimbo la KwaZulu Natal. Jumla ya watu 4,723,000 wameathirika, na cha kusikitisha ni kwamba vifo 341 vimerekodiwa, ameuambia mkutano wa waandishi wa habari. Na tukiweza kujikumbusha kuhusu hiyo meli ya Urusi, hiyo meli ya Moskva, meli ya Moskva, hiyo meli ilijengwa katika enzi za Kisovieti. Moskva iliingia huduma mapema katika miaka ya mwaka 1980. Meli hiyo iliwekwa nchini katika mji wa kusini mwa Ukraini wa Mykolaiv ambao umeshambuliwa kwa bomu na Urusi katika siku za hivi karibuni. Meli hiyo kusafirisha makombora hapo awali ilitumiwa na Moscow katika mzozo wa Syria ambapo ilivipa vikosi vya Urusi nchini humo ulinzi wa majini. Inaripotiwa kuwa ilikuwa na makombora 16 ya kuzuia meli ya Vulcan na safu ya silaha za kupambana na Monarawai pamoja na torpedo. Ikiwa shambulio ya Ukraine limethibitishwa, Moskva yenye tani 100,200,290 ikiwa ni meli kubwa zaidi ya kivita kuzamishwa na hatua ya adui tangu vita ya pili vya dunia. Hivyo ni meli ya pili kubwa ambayo Urusi imepoteza tangu kuanza kwa uvamizi wake mnamo Machi. Meli ya kutua ya Saratov inaharibiwa na shambulio la Ukraine katika bandari ya Berdyansk. Bahari ya Azov ya Kiukraini ilitekwa na Urusi. Hiyo ni historia fupi tu kuhusu hiyo meli ya kivita ya Urusi ambayo iliharibiwa na mlipuko siku ya Jumatano imezama. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imesema hiyo ni Moskva, meli muhimu ya Urusi katika Bahari Nyeusi, ilikuwa ikivutwa hadi bandari wakati bahari yenye dhoruba iliposababishwa kuzama, kulingana na ujumbe wa wizara.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.